Vipi maendeleo ya mgonjwa wangu?
Ah, anaendelea vizuri. Na hapa kuna dawa hapa namalizia hapa. Nitakupa jibu.
Nakuomba ujitahidi ulitoe hilo tego haraka iwezekanavyo ili mambo yasiwe mengi, na kile kiasi ulichokisema na kutumia sasa hivi.
Sawa. Haina shida.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da.
Ah, mama mkwe.
We tena koma. Mama mkwe wako hapa nani? Sema kilichokuleta alafu uende zako. Unawazimu nini wewe?
Hebu punguza basi jazba. Mimi najua haya yote ni makosa yangu, lakini kilichonileta hapa mimi ni kukulipa pesa ambayo tumeandikishana serikali za mtaa kwa ajili ya kesi ya Kaze. Ili nikishamaliza hilo deni basi niwe huru kabisa na mpenzi wangu Nyonga Mkaliaini, mama Twambombo. Ah.
Mwangalie kwanza ndevu kama brashi za chachandu. Eti nikimaliza hapa niendelee na mpenzi wangu. Wewe unaitafuta jela. Usione pale nimeongea ukafikiri kwamba mimi nimelizika. Ndio basi tu wa utu. Tena Dalali Masudi uniheshimu. Fanya kilichokuleta kisha uende zako. Usiletee wazimu hapa. Mwangalie sura lake lile.
Sawa, hilo sio shida. Lakini kumbuka mimi mwanao ndo ananikubali sana. Sijui umenielewa mamkwe.
Nalitegua litego alilotegwa Posa Zainabu kama alivyotegwa maeneo haya, na mimi nalitegua.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi.
Mzee Mabewa, mwenzako kuna kitu kinanichanganya.
Ngoja. Usiniite mzee, kauli hiyo kwenda ondoa.
Mpenzi wangu, mi kuna jambo nimelikosea na ningejua bora ningekushirikisha mapema tu.
Jambo gani hilo?
Nilienda kwa mganga kwa lengo la kumziba mdomo Posa ili uuzaji wa nyumba uwe rahisi. Ila sasa masharti niliyoyapewa ndo nimekosea. Niliambiwa nikazoe mchanga makaburini na niulete kwa mganga. Sasa mchanga nimeupoteza, hata sijui utanisaidiaje.
Da, umekosea sana. Hilo jambo itakiwa unishirikishe kabla. Hapo una jinsi. Kama ni tego limeshateguka. Ila niachie mimi swala lako, nitajua nini cha kufanya.
Jitahidi basi, maana Dalali Masudi ameshapata mteja na kashamleta hadi pale kuiangalia nyumba.
Sawa, haina shida, nitajitahidi.
Vipi ndugu yangu? Nilikuwa nakufuata nipate mrejesho wa Posa.
Ah, kila kitu nimeshakimaliza. Kikubwa tu tuongozane. Kwa nilichotoka kukifanya, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Wewe twende tukamchukua uondoke naye.
Utakuwa unakosea. Yule mimi kuongoza naye haitawezekana. Wewe unajua kama ni kimada wangu yule.
Nitakachokifanya mimi ni kumwambia tangulie nyumbani kwake. Sijui tumeelewana?
Basi sawa, haina shida.
Ila wa mwenzake wa jirani amepata, basi hustando zinaanza minuno, yani kila siku utapewa miguno, ukipita njiani yani umo, yani da nakosa raha.
Naviwe, mbona kama sielewi? Dili lenyewe kama unataka kulitia mikosi. Eh? Haya, sasa hili bango ni la kazi gani? Ikiwa mimi hapa kilichonileta ni kutaka kujua kama hati ya nyumba umeshaipata. Sasa nafika nakutana na mazingzong. Haya si mazingzang haya.
Unajua hata mimi nashindwa kuelewa. Nimekuta mlango uko wazi na ndani kuna hela niliiweka kwenye dressing table, nayo sijaikuta, na hata aloandika hapa mimi mwenzako ujue simjui.
Naviwe, hivi una uhakika ulimalizana kweli na Posa vizuri? Mbona kama hili jambo linaanza kunitia mashaka? Kwa ninavyomjua yeye, swala la pesa kuachie wewe. Ah. Hapana. Hili jambo natakiwa nilichunguze kwa upande wa pili wa shilingi. Kwa sababu naona kama vitu vinaenda, vinarudi, vina go, vina off, vina on, vina series. Haya, kwanza huyo Posa yuko wapi?
Posa ametoka, majukumu yote ameniachia mimi.
Haya, vipi kuhusu hati ya nyumba unayo? Maana ujue bora kuonekana tapeli kuliko kwenda jela. Na kama hili jambo limeshindikana, we nipe taarifa mapema, mimi nikamwambie yule bosi. Mimi najua kama nimepata dili zuri la kuuza eneo, kwa sababu kuna mwenzako naye anaitwa Adam Matembo. Anakupa kazi vizuri tu, unatafuta maeneo, ukija kumpa dili, mwisho wa siku dili linakufa. Alafu hujui unaishi vipi, unakula vipi ikiwa mimi nina madeni chungu mzima.
Acha mapepe bwana, mimi ndo nitakayekupa jibu.
Ah, sawa. Ila mambo hayo hayataniwi. Ujue mimi mkongwe. Abduli Kibati alienda jela kwa sababu ya hiyo hiyo mirasi. Sasa ninachokiona na wewe unataka kwenda jela kwa sababu ya mirasi. Kasoro mwenzako tu Adamu Matembo yeye alitoboa kwenye mirasi. Sasa wewe nengeneka.
Sasa mimi sio huyo Abduli Kibati wako. Mimi Naviwe Josi, mama ya kutoka Iringa, sijawahi kufeli na ninakuahidi sitafeli.
Lione vile. Ah, ngoja.
Eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Ayo maisha pana, ila kwetu Temeke.
Vipi? Mbona sielewi?
Posa nilimwacha hapa. Sasa sijui alitakuwa ameelekea wapi.
Naona kama unaongea vitu vya ajabu. Mgonjwa ataondoka vipi bila kupata ruksa ikiwa bado yupo kwenye matibabu?
Mkuta, kwa nilichokifanya niliamini nitamkuta yuko sawa. Na ndio maana nikakwambia ndugu yangu uje.
Nitaamini vipi wakati simuoni? Nakumbuka hela yako nishakumalizia. Mbona unataka kuleta mambo ya Kiswahili? Eh?
Wewe ni ndugu yangu wa karibu sana. Umeniamini kwenye vitu vingi. Na ndio maana kazi yako nimeifanya kwa ugumu ili Posa akae sawa.
Habari yako kijana?
Ah, salama.
Wacha niende kwake nitakujulisha.
Sawa. Karibu.
Kijana wangu, ili jambo juu chini inatakiwa lifanyike kwa haraka iwezekanavyo.
Mzee Mabewa. Jambo gani hilo?
Kuna nyumba hapa jirani nataka iuzwe. Na kwenye hiyo nyumba kuna wahusika watu wawili. Katika wahusika watu wawili kuna mmoja anatakiwa afunikwe ili jambo liende na bosi ameshapatikana.
Sawa. Nyumba gani na wahusika ni nani na nani?
Mhusika mkuu Ambaye anatakiwa afunikwe anaitwa Posa.
Mzee Mabeo, hiyo kazi mimi hapa imenifikia, na mpaka hapa unaponiona imekuwa ngumu tofauti na unavyofikiria. Kwa hiyo mzee wangu, ninachokushauri iache kwanza, tena ikiwezekana jiweke pembeni.
Weka mikono yako yote miwili. Unaitwa nani?
Posa.
Mama yako anaitwa nani?
Zainabu.
Kwa hiyo unaitwa Posa Zainabu. Toa mikono yako. Kuna kikundi cha watu ndicho kinachofanya kwako wewe mauzauza. Na kwa nini wanafanya hivi? Lengo lao ni kukupoteza kabisa kwenye ramani, ili wewe usiweze kuhusika na chochote katika mali zenu. Na wanayafanya haya kwa sababu moja tu ya mdomo wako.
Mtaalamu, hebu ngoja kwanza. Kama mdomo kila mtu anao, wewe mwenyewe hapo ulipo unaongelea mdomo, eh? Labda tu aseme kwenye swala la kuongea sana, maana mimi sijapoa. Wewe ukiliamsha mimi nalizima. Lakini wakiongelea mambo hayo ndugu yangu, watanisamee bure. Yaani kama ndio gari, ndio kwanza naitia gia. Haya, niambie wananichokonoa chokonoa mimi nani anayetaka kuyavavanga saizi?
Kwa miko ya kazi zetu huwa hatuwataji watu. Ila kikubwa nitakachokifanya, nitakupa dawa. Kadri utakavyotumia hizi dawa ndivyo polepole utakavyoweza kumbaini adui yako. Na nitakupa dawa tatu. Moja utakuwa unatembea nayo, unaweza ukaihifadhi sehemu yoyote, kama kwenye kipochi au sehemu nyingine yoyote. Na hii dawa hutakiwi kuiacha sehemu yoyote, unatakiwa uwe nayo. Dawa ya pili nitakupa ya kuoga, ila hupaswi kuiogea chooni. Na dawa ya tatu nitakupa, utakwenda kuiweka chini ya kitanda, na kama hauna kitanda utaiweka hata chini ya godoro.
Kuhusu pa kuweka hiyo wala hata usinifundishe. Mimi nina sehemu nyingi sana pa kuziweka hizo dawa, ondoa shaka kwenye hilo.
Basi sawa, ngoja nikuandalie hizo dawa, wewe subiri hapo hapo.
Na siwezi kwenda kwa shida nilizokuwa nazo, nasubiri.
Maisha yetu ya mizozo mizozo, kila nikipita mizozo.
Dalali, vipi tena? Hata siku haijageuka.
Yaani ukisikia ule usemi wanaosema kwamba mipango sio matumizi, eh? Sasa nimeona kabisa mipango au michongo kama inakuja kuwa michongoma. Yaani hakuna utofauti na ule mti ule wanasemaga unaitwa nini? Mpingo. Ule ambao ukiukata panga ule unalia ndei ndei. Hapa ndo tunapata ile gusanisha hasi na chanya, gusanisha nyama kwa nyama. Sasa hivi vyote hivi viache. Shika hii nyama kwa nyama, nyama kwa nyama.
Sijakuelewa una maana gani?
Ule mpango wa uuzaji wa nyumba, mguu nje mguu ndani, dili linaonekana litafeli. Japokuwa muhusika amenipa moyo, ameniongezea mahopu, sawa, ila hofu yangu mimi nisingekuja kukupa taarifa, ungeniona mimi kama nina mambo mengi, sawa. Yaani hapa cha msingi ni dua, sio uchawi wala sio ndumba. Ndio unakuja unakuta Baba Yesu mkombozi. Hiyo bongo maniga achana nayo. Tunajibu maombi. Hiyo sauti ya nne.
Jitahidi nisionekane muongo, maana nimekuaminisha kwake.
Siwezi kuacha hii issue hivi hivi. Sawa. Hebu ngoja nilipambania hili alafu nitakupa taarifa. Sijui umenielewa?
Sawa.
Okay, listen me.
Nimekuelewa.
Fine.
Hii ndio kinga. Unachotakiwa kufanya ni kuiweka kwenye plastic ama lailoni. Hakikisha haipati maji.
Sawa, asante.
Hii ni ya kuoga. Sawa. Na utaioga ndani ya siku 3. Na hii ni ya kuweka chini ya kitanda. Hakikisha unaiweka uzi, unaitundika kwenye kitanda au unaikunja vizuri na kuiweka chini ya godoro kama hauna kitanda.
Sasa hapo ungenisaidia kitu kimoja, ungefanya kuniandikia kwamba hii ya kuoga, hii ya kunawa. Hapa yenyewe tayari nishapoteza network. Yaani sina hata moja niloliambua hapa.
Haya. Ila hakikisha ndoto yoyote utakayoipata tunawasiliana ama unakuja.
Ah, kuhusu hilo ndugu yangu wala hata usijali. Tena hata nikiota mchana kweupe mimi nakuja. Wala sichukui bodaboda hapa, natembea tu kwa ngoko hapa futi by futi. Mpaka hapa nakuja kukwambia, wala ondoa shaka kuhusu hilo.
Haya.
Haya, ubarikiwe.
Ndugu yangu Kinu, mwenzio mambo yangu hayaendi kabisa. Hey. Na cha kushangaza leo ni siku ya marejesho. Hapa nilipo nimechanganyikiwa na bado pesa kidogo tu. Sasa ndugu yangu, naomba uniazime 12,000. Nitakurudishia.
Pole mama Kase. Ila hata mimi unavyoniona hapa nilipo, hali yangu sio nzuri hata kidogo. Tena sina hela kabisa. Na hivi ninavyokuambia, kuna mtaalamu wangu huko, kuna dawa nataka nikamalizie. Ila nimekwama, sina hela.
Sasa ulienda vipi kwa mtaalamu ikiwa una pesa? Wewe mbona unajitafutia matatizo wewe? Alafu matatizo mengine unatafuta kusudi wewe.
We acha tu shoga yangu. Mambo yangu alikuwa hayaendi hata kidogo. Ila kwa sasa kuna mtu ameniahidi kuna pesa atanitumia. Nataka nikaanzishe biashara yangu ile ya maandazi.
Ah, sawa, basi acha nende, maki muda wenyewe ndio unakaribia huu.
Haya poa. Ila nao ukipata muda niambie. Nikupeleke kule kwa mganga wangu, anaweza akakusaidia.
Haya, ndakushtua.
Sara, maisha yetu ya mizozo mizozo, kila nikipita.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Dale Masudi.
Vipi Mkuta, mbona huku? Au kuna mipango yako fulani hivi unaiseti seti mzee wa malori?
Hapana. Una taarifa yoyote ya uuzaji wa nyumba au kutokuuzwa kwa kina Posa?
Taarifa ninazo, lakini naona kama kuna vitu vinasuasua na taarifa zao kama haziko sawa. Na Viwe anasema panauzwa na kuna michakato tumeshaiweka sawa. Cha ajabu ukuta umeandikwa nyumba haiuzwi. Hizi ndo taarifa ambazo mimi niko nazo, au kuna tofauti na hizi?
Da! Kumbe mipango ndio iko hivyo. Sasa na Viwe atafanyaje mipango ikiwa Posa bado anaumwa?
Posa anaumwa kuanzia lini? Ikiwa mimi na Naviwe tunakutana mara kwa mara na hajaniambia lolote kuhusu hilo. Au ndio maana hii mipango yetu inakuwa mizito mizito, maana sielewi ujue.
Huwezi kujua, inawezekana uuzaji wa nyumba ulipangwa kabla ya Posa kupata na matatizo.
Sawa. Sasa Mkuta, hebu changanua akili. Sawa. Usikute ukakuta hapa katikati Kuna kitu kipo kimejificha hapa, kuna kitu kipo hapa.
Acha imani zako za ajabu hizo. Lakini ngoja nichunguze, nitakupa taarifa.
Ehe. Sasa huo ndio ukubwa. Ukisikia ukubwa ndio huo. Yaani kama mimi ningekuwa ni msanii wa Marekani, ningekuimbia nyimbo. We mkuta ndo ukubwa huo, ukubwa dawa. Usinione mimi midwedi nimepagawa. Ila cha kukuomba ndugu yangu, mzee Mr. Malori, basi punguza hizo ndevu kidogo, maana hata mdomo huonekani.
Basi baadaye.
Shangazi, yani hata sijui nifanyeje. Ili swala la uuzaji wa nyumba linanichanganya kabisa.
Wewe mpuuzi nini? Sasa hapo kinachokuchanganya ni nini?
Nimetafuta hati ya nyumba kote na nimeikosa. Cha kushangaza sasa, nimeenda hadi kwa mganga ili nimfunge huyo Posa, jambo liende kiwepesi na linyooke, lakini wapi shangazi yangu, hata sijui nafanyeje mimi.
Wewe
KWETU Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, watu wapa.
Usiponiambia ukweli ninakuua. Yule ni mamangu mzazi na nina uchungu naye, umenisikia?
Ila kuwa naye makini.
Kwa nini?
Lakini baba, kwa nini unajipa tabu kiasi hicho?
Pale kwenu kuna kitu gani ambacho kila ikifika usiku wa manane mara nyingi huwa naisikia sauti ya migugunio?
Hebu mwache kwanza. Shida nini? Somba somba, mwache kwanza baba.
Sasa leo utaniambia mamangu yuko wapi? Mamangu yuko wapi?
KWETU Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi,